Sasa ni wakati wa kwenda kujifunza neno la Mungu. Wana wa Mungu, tunaanza kujifunza neno la Mungu. Tuombe. Mungu mwema, wewe ni Baba. Nani aliye mwema kama wewe kutuamsha tena siku nyingine, tuuone mwanga wa jua lako uliolifanya kwa ajili yetu siku ya leo. Tumepatana kuanza na wewe kila inapoitwa asubuhi. Mtoto wako tuko tayari sasa kuanza na wewe tena. Wewe ambaye ndiye tumaini letu, ngome yetu na msaada. Hakuna mwingine atakayefanyika kuwa kimbilio letu, bali tunakukimbilia wewe kwa sababu kwako kuna kuheshimishwa. Karibu Roho Mtakatifu, seme nasi, tufundishe njia, tuongoze kuomba sawasawa na mapenzi yako siku ya leo. Sema nasi kwa neno lako, mioyo yetu ina kiu na wewe. Kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, ninaomba na kushukuru. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Sasa ninajua uko tayari kwa ajili ya kuanza na Mungu, lakini kwanza Mungu aanze kusema na sisi. Tunaendelea na maombi yetu. Leo tunakwenda kumalizia maombi ambayo tumekuwa nayo kama siku ya tatu. Leo tunashughulikia roho zinazozuia mabadiliko. Leo tutaomba tena tukijikita kuombea eneo la mawazo. Biblia inaposema moyo huwa mdanganyifu na ugonjwa wa kufisha, maana yake mauti inaweza isiue mtu, isiue vitu, lakini moyo ukiwa na tatizo, kinachoathirika sana huwa ni mawazo au fikra za mtu. Sasa jana tulikuwa tunaangalia kwamba shetani akishika moyo wa mtu au Mungu akishika moyo wa mtu, maana Mungu ni roho, shetani ni roho. Inategemea mtu ameshikwa na ufalume upi kati ya hizo falume mbili. Mtu akishikwa moyo au hata mwanadamu ukimshika moyo wake, unaweza kuendesha maisha yake, unaweza kufanya vyovyote unavyotaka kufanya, kwa sababu moyo ndio kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini ndani ya moyo kuna mawazo, kuna namna ya kufikiri au namna ya kuwaza, na haya mawazo huwa yanaathirika zaidi, na uponyaji wake huwa unachukua muda mrefu kuliko uponyaji wa tabia fulani kwenye maisha ya mwanadamu. Mtu anaweza kupona tabia fulani na moyo wake ukawa unajizuia juu ya hiyo tabia, lakini ngome ikabaki kwenye mawazo. Anawaza hicho lakini hafanyi, ila anawaza kwa sababu kiko kwenye mawazo yake. Kama ni jeraha, mtu anaweza akawa amesamehe, lakini wakati mwingine ukifika huwa anawazia lile tukio ingawa lilishapita. Na wakati mwingine kama hilo tukio lilihusisha mtu, wakikutana tu kumbukumbu zinakuja za lile tukio ambalo lilitukia kati ya huyo mtu na huyo mwenzake. Sasa unaona hapa kuna hatua nyingine ambayo inapaswa ichukuliwe ili kuondoa hilo jambo kwenye mawazo. Kitabu cha Nahumu sura ile ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 13. Nataka leo tuanze na hilo andiko. Tunakwenda kushughulikia ngome zilizojengwa kwenye mawazo yetu. Tunaweza kusema tumeomba Mungu aponye mioyo yetu, atugeuze, atufanye kuwa mwingine, lakini ukakuta bado unahangaishwa na kitu fulani, kumbe kimekaa kwenye mawazo, kwenye namna yako ya kufikiri, unavyowaza, ukajikuta wewe ni mgonjwa wa mawazo lakini ni mzima wa mwili. Na hili likawa tatizo linaloweza kuzuia kabisa mabadiliko kwenye maisha yako, kwa sababu mawazo yana uhusiano mkubwa na mambo ya rohoni. Unavyowaza unaweza ukavurugika rohoni. Unavyowaza unaweza ukatengeneza mazingira mazuri rohoni, mbingu na wewe mkawa na mawasiliano. Lakini unavyowaza pia kunaweza ukatengeneza ukuta kati ya wewe na mbingu, Mawasiliano yakakatika yakawa hayapo, kwa sababu mawazo hutengeneza unajisi. Sio lazima yawe ya dhambi, mawazo yako tu, hata kama ni mawazo mengine, kama hilo wazo linatengeneza hali fulani kwenye moyo wako, linaweza kutengeneza upofu wa kiroho, usijue ulimwengu wa roho unavyotenda kazi kwa wakati na majira kwa ajili yako wewe, hata kwa ajili ya watu wengine wanaokuhusu, kwa sababu mawazo hutengeneza ngome. Kwenye kitabu cha Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka ule wa 13, nataka tusome andiko hili alafu tutafakari tuone Mungu anataka kutufundisha nini hapa. Kabla ya kuomba asubuhi ya leo, ni asubuhi ya kuanza na Mungu. Nahumu mtumishi wa Mungu anatufundisha, anasema hivi, Nahumu 1 kuanzia mstari ule wa 9, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Mnawaza nini juu ya Bwana? Sehemu ya kwanza anauliza swali, mnawaza nini juu ya Bwana? Kwa nini Mungu anawauliza kupitia nabii huyu hili swali? Lakini bado anazungumza kitu cha pili, yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Alafu kama ni msomaji wa Biblia anasema Mungu anataka kufanya jambo jipya. Anasema msiwaze ya zamani, msiwaze yaliyopita. Hebu jiulize, kwa nini haya maneno yamekuja kwetu wacha Mungu kwa namna hiyo? Hawa wanaambiwa kwamba mnawaza nini juu ya Bwana? Asema yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Maana yake hawa watu walikuwa wamepita kwenye mateso, na yale mateso yalikuwa yametengeneza majeraha. Wazo lao kwa Mungu lilikuwa halipo tena, bali wanachowaza ni mapito wanayopitia, ni maumivu ambayo wanayapata. Mungu anamtuma nabii huyu awaambie, fikra zenu na mawazo yenu mnayowaza hayamuwazi Mungu, yanawaza mateso, lakini Bwana anakwenda kukomesha mateso, hayatainuka mara ya pili. Kwa hiyo geuzeni mawazo yenu sasa, anzeni kuwaza juu ya Mungu. Usiwaze mambo unayopitia, ugumu unaopitia, mapito unayopitia. Waza juu ya Bwana. Huyu yeye Mungu aliyeumba mbingu na nchi atakomesha mateso, hayatainuka mara ya pili. Maana yake nini? Unaweza kupita kwenye mazingira magumu, au mtu akakupitisha kwenye mazingira magumu, au ukapitia mazingira magumu kazini, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye afya, kwenye familia, kwenye uzao wako. Halafu hilo jambo likapita, lakini wewe ukadhani limepita, lakini kumbe limekaa kwenye moyo, na kwenye moyo limekaa kwenye kitengo cha mawazo. Aidha mtu amekaa kwenye moyo wako, ndiye unayemuwaza, ndiye unayemfikiri, lakini pia wakati mwingine ukimuona au ukimsikia sauti yake, kule ndani kwako kunavurugika, hauko salama tena. Na kipindi hicho jicho la Mungu linatazama moyo wako. Kipindi hicho pia Mungu anamfikiri huyo mtu kwa namna ambayo wewe haumfikirii. Wewe unamfikiria vingine tofauti na Mungu anavyomfikiria yule mtu. Wakati mwingine umepita kwenye shida, hilo tatizo likabakiza jeraha kwenye moyo, lakini kwenye kitengo cha mawazo. Hawa ndicho kilichowatokea. Wakawa wanafikiri mapito wanayopitia, hawana nafasi tena ya kufikiri juu ya Mungu. Sasa nabii anatumwa, kawaambie wanawaza nini juu ya Bwana? Mateso hayatarudi, yakipita Mungu akiyaondoa yameondoka. Jaribu halirudii tena ikiwa Mungu ndiye ameliondoa kwenye maisha yako. Limepita na ilikuwa ni sehemu ya kukukuza, kukuinua, kukufanya fikra zako zijue kupambana kwa imani, uweze kusonga mbele tena. Na huo ushindi au hilo ulilopitia ni shule inayokufanya wewe uwe hodari zaidi kwa ajili ya vita iliyoko mbele yako. Unawaza nini? Hicho kinaweza kikakuondolea uwepo wa Mungu, au kukukaribisha, kukufanya uwe karibu na Mungu. Mawazo yanaweza kukutenga mbali na Mungu. Mawazo yanaweza kukusogeza karibu na Mungu. Moyoni kuna mawazo, kuna kitengo. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja wakati nikimalizia maandiko haya, alafu nitakufundisha ili kiweze kukusaidia. Kwa sababu moyo ndio lango, na kwenye moyo kuna vitengo vya mawazo. Kwenye mawazo kunaweza kutengeneza huzuni, kwenye mawazo kunaweza kutengeneza hasira, kwenye mawazo kunaweza kutengeneza uchungu. Yaani kwenye kitengo hiki ni kitengo hatari sana kwenye maisha ya mwanadamu, hasa mcha Mungu. Unajua, mimi nimeshafuatilia walioshindwa wengi hawakushindwa kwa sababu wanakutana na watu wanawapinga waziwazi. Walioshindwa wengi huwa wanaanza kushindwa kwenye mawazo, wanaanza kushindwa kwenye moyo. Mawazo, tukizungumza mawazo, fikra, vyote ni moyo, ni vitengo tu. Na Mungu anataka abadilishe moyo wa mtu kwanza, ndipo alete mabadiliko mengine kwenye maisha ya mtu. Nilisema kwamba kila mabadiliko hutengeneza msimu mpya. Sasa mawazo yanaweza kuzuia msimu mpya kwenye maisha yako. Ukawa unawaza hivyo hivyo, unawaza labda juu ya mtu fulani tu, unamwaza tu, ukishamwaza unasikia uchungu, unasikia hasira. Alafu pia unafanya maamuzi ya ndani kwa ndani na msimamo ndani kwa ndani. Wakati huo Mungu anachowaza juu ya yule mtu ni tofauti. Au unawaza juu ya hali fulani ambayo umepitia, sio inayohusu mtu, hali fulani hata ya maisha tu ya kawaida, yamekuwa magumu sana maisha yako, yamekuwa magumu sana, ukaanza kuishi kwa hofu baadaye. Umefanikiwa labda, unaanza kuwaza kwamba nikifanya hivi nisije nikarudi nikawa vile tena, hiyo hivi nisije nikarudi. Unaishi sasa kwa hofu, kwa kulinda, unafikiri hiyo hali ulionayo ni kwa nguvu zako mpaka ukawa hivyo. Kumbe ni Mungu tu wa rehema, Mungu amekupendelea. Kwa hiyo badala ya kufurahi na Mungu na kuwaza juu ya Mungu, wewe unawaza ulikotoka, ulikopita. Huo ni ukuta wa mageuzi kwenye maisha yako, ni ukuta wa maendeleo ya hatua zako. Tunatakiwa kutoka hatua kwenda hatua nyingine, hatua kwenda hatua. Hata kwenye mabadiliko ya maisha ya mwanadamu, yasipoanzia kwenye moyo yaende kwenye namna ya kuwaza, huwezi kukua kiroho, lakini pia utakuwa mtu wa uchungu na huzuni na wakati kumbe anatakiwa ufurahi katika Kristo, furahi katika Bwana. Furaha si kwa sababu ya umekula umekunywa, furahi katika Mungu, yani uwe na amani. Ndio maana Yesu kila alipokuwa anakutana na wanafunzi wake alikuwa anasema amani iwe kwenu, amani iwe pamoja nanyi, amani, amani, amani nawapa, amani nawaachia. Alizungumza sasa, hakusema nawaachia pesa, nawaachia nini. Alikuwa anaponya mioyo yao kwamba mtakapokuwa na amani wakati mimi sipo, ndipo mtakapofanikiwa katika hilo nililowaachia mliendeleze duniani. Kwa hiyo muwe na amani, na ndicho ninachowaachia. Na jambo la pili, akawaachia upendo, wapendane. Haya yote ni mambo ya kilindini kwenye mioyo ya watu. Sikiliza, nimalizie maandiko haya. Anasema, kwa maana wangawa kama miiba iliyotatana na kunyweshwa, kana kwamba ni katika kunywa kwao, wataliwa kabisa kama mabua makavu. Asema Bwana asema hivi, ijapokuwa wana nguvu zilizotimilifu, japokuwa ni wengi, hata hivyo watakatwa, naye atapita na kwenda zake, ingawa nimekutesa sitakutesa tena. Mstari wa mwisho wa 13 anasema, na sasa nitakuvunjia nira yake, nami nitakupasulia mafungo yako. Sasa anasema hata kama wana nguvu zilizotimilifu, usiwawaze hao. Hata kama wamekuwa wengi, wametatana kama miba, wameshikana, wamepatana kukushambulia, usiwawaze hao. Waza juu ya Bwana. Anasema watakatwa, hata kama wana nguvu zilizotimilifu, hata kama ni wengi wametatana. Anasema lakini wewe waza juu ya Mungu. Hata kama wanaofanya vita, hata kama wanaokuchukia, hata kama wanaokushambulia ni wengi, anasema wewe usiwaze hao. Waza juu ya Mungu wako. Kwa nini unajua? Kwa sababu mpaka Mungu amekuchagua wewe, akakuita wewe, ana kazi na wewe. Utapoteza muda wako, lakini utaharibu uhusiano wako na Mungu. Hutaona mafaida na uzuri wa mabadiliko ambayo Mungu anataka ayafanye, na utatengeneza pia mlango wa adui kuzuia mabadiliko kwenye maisha yako. Utamtengenezea nguvu adui yako akuzuie kwenye mabadiliko. Waza juu ya Bwana. Mwanzo sura ile ya 8, wakati Nuhu ametoka kwenye safina, ametoa sadaka, moyo wa Mungu umefurahi. Sikiliza Mungu alipotokea alichomwambia Nuhu. Nisome mistari miwili, mstari wa 20 na ule wa 21. Sikiliza anachokisema. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hiyo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Sasa unasikia anasema sitailaani tena nchi kwa sababu nchi maana yake haina tatizo, haina shida yoyote, ila mawazo ya mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Kwa hiyo kumbe hukumu ile ilikuwa imehukumu mawazo. Na kwa nini mawazo? Kila kitu ambacho anakifanya mwanadamu huwa kinaanzia kwenye mawazo, kiwe kibaya kiwe kizuri. Yaani maamuzi yoyote yale ambayo mwanadamu anaamua, maisha yoyote ambayo mwanadamu anayaishi yamefungamana na mawazo yake. Huwezi kuishi tofauti na unavyowazaga, na huwezi kuwa na hali ya ndani inayotofautiana na mawazo yako, kwa sababu mawazo yako ndiyo yanayotengeneza mtu. Mawazo humtengeneza mtu kuwa mtu wa aina fulani. Mawazo huwa yanatengeneza mtu awe mkali, mawazo huwa yanamtengeneza mtu awe na huzuni, mawazo huwa yanamtengeneza mtu awe na uchungu, mawazo huwa yanamtengeneza mtu aliye na kata tamaa, mawazo huwa yanatengeneza mtu mwenye visasi, mawazo huwa yanamtengeneza mtu. Kama kuna adui mbaya kuliko pepo na majini kwenye maisha ya mwanadamu anayeweza kumzuia mwanadamu kuingia kwenye mabadiliko ni mawazo. Lazima tuteke fikra na kila mawazo. Hapa anasema kumbe Mungu aliangamiza akalaani nchi kwa sababu ya mawazo. Na hayo mawazo Yesu akaja kurudia sasa kwenye Agano Jipya, wakati yuko hapa duniani akalisema hilo jambo ambalo tunaona kwenye Mwanzo Mungu analiongea, lakini pia anakuja Yesu sasa, anakuja na yeye kulisema. Kitabu cha Marko sura ile ya 7 mstari wa 21 mpaka ule wa 23. Mstari wa 21 mpaka 23 Marko anasema, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya. Ndani ya moyo. Hata kama mtu anafanya dhambi huanzia kwenye mawazo. Hata kama mtu anachukua maamuzi ya kujinyonga, kuua, kujiua au kuua, inaanzia kwenye mawazo. Uadui huwa haukai kwenye mwili tu, uadui huwa unakaa kwenye mawazo. Anasema huko kwenye mawazo kuna uasherati, kuna wivi, kuna uuaji, kuna uzinzi, kuna tamaa mbaya, kuna ukorofi, kuna hila, kuna ufisadi, kuna kijicho, kuna matukano, kuna kiburi, kuna upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Ukisikia unajisi, maana yake yanamtenga mtu na Mungu. Unajisi maana yake ni kutokukubaliwa na Mungu. Unajisi maana yake ni kutengwa na Mungu. Ni uchafu ambao unamzuia Mungu kumkaribia mtu na mtu kumkaribia Mungu. Ndio maana ya unajisi. Kwa hiyo unaweza kuwa na bidii, lakini ukiwa najisi kwenye mawazo, Mungu anakaa mbali. Ni ngome mbaya inayoweza kuzuia mabadiliko kwenye maisha ya mwanadamu. Sasa unaona kwenye Mwanzo Mungu amesema, halafu Bwana Yesu ambaye ni Alfa na Omega na yeye amekuja kusema huku. Ngome ya mawazo, ndani ya mawazo ya mwanadamu. Mithali sura ya 3 mstari wa 29. Nataka hili jambo likae, alafu twende tuombe. Hatuombei mtu, tunajiombea sisi utu wetu wa ndani, kwa sababu Mungu anataka kutuingiza kwenye mabadiliko ili tuone msimu mpya, tuone faida ya mabadiliko kwenye maisha yetu. Ametuita sisi ni watumishi wake. Sisi ni watu wa thamani sana kwa Mungu kabisa kabisa. Tunahitaji tu matengenezo kidogo tu, halafu tutamuona Mungu kwa njia ya ajabu sana. Mstari ule wa 29 Mithali 3, Anasema usiwaze mabaya juu ya jirani yako ambaye anakaa karibu nawe na kujiona salama. Yaani anasema usiwaze mawazo mabaya, usiwaze kwenye moyo wako vitu vibaya juu ya jirani, au tu basi hata kama sio jirani, mawazo yoyote yale. Hapa kwenye Marko yametajwa mambo mengi. Anasema halafu ukajiona salama, yani ukajiona tu wewe ni mcha Mungu. Anasema si salama, maana yake si salama. Na hii sura naipenda kwa sababu ina mambo mengi sana. Inazungumza vitu vingi sana. Anasema mstari wa 30, usishindane na mtu bila sababu ikiwa hakukudhuru kwa lolote. Yani kama hakufanyi kitu usishindane naye, yani usihangaike. Alafu hii mithali inasema kwamba kama una kitu usimwambie rafiki yako mwenye uhitaji, njoo kesho wakati una hicho unacho unaweza kumpa siku hiyo hiyo. Yani hii ni mithali yenye vitu vingi vizuri, lakini mimi nitaka nichomoe hiki tu ukione. Anasema usiwaze mabaya juu ya jirani, yani juu ya mtu ambaye anakaa karibu nawe, halafu ukajiona eti uko salama. Hauko salama kwa Mungu, sio kwa yeye yule, kwa Mungu wako. Mwandishi wa kitabu cha Ibrania wakati anazungumza juu ya uhai wa neno, anasema neno li hai tena lina nguvu na ukali kuliko upanga ukatao kuwili. Linasema kitu kikubwa ambacho linafanya, linachambua hata mawazo na nafsi, linaangalia mawazo, halitimizwi kwa mtu tofauti na anavyowaza. Na mara nyingi tunawaza nini? Vitu vinavyofanya tuwaze waze sana ni juu ya mazingira kwanza, mapito yetu, lakini na watu ambao wanatuzunguka, kitu ambacho shetani anakitumia kutuchelewesha. Paulo alisema tutakwenda kuangusha ngome. Korinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Ingawa tunaenenda katika mwili na silaha zetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Na jambo la kuangusha la kwanza, sema mawazo na kuteka fikra. Hebu teka fikra zako leo, na hili neno likae moyoni mwako kwamba kitu ambacho ni adui wa karibu au mshindani wako wa karibu ni mawazo yako. Yaani unaweza kuona watu ukashindana na watu ukawashinda kirahisi tu kabisa, kwa sababu anasema mtunga Zaburi kwamba kama anayetukana ni adui ningejificha tu asinione, hawezi kunitukana tena. Lakini utajifichaje na hali yako ya ndani? Ni kazi sana. Unajificha wapi? Unapoingia chumbani, hiyo hali ya ndani, huyo mtu wa ndani unaye. Ukijifunika shuka unaye. Unaweza ukawa nasema na wewe humo humo kwenye shuka. Yaani umelala unaye, unakula yuko ndani, yeye anakuwazisha, unawaza. Unatembea hata njiani, unaweza hata ukawa umepiga magoti unaomba, anakuingilia. Unaanza kuwaza tofauti na maombi, tofauti na lengo lililokufanya upige magoti. Huyo ni adui mbaya, mzuia mabadiliko. Na Mungu anataka mtu mpya anayebadilika ili afanye mambo mapya. Na kila msimu wa mabadiliko huwa unatengeneza jina jipya kwenye maisha ya mtu. Lakini zingatia hili, mawazo. Tutakwenda kuomba. Hebu teka fikra zako. Unawaza nini? Mara nyingi unawaza nini? Huyo amekuwa ni adui, umekuwa mateka labda kwenye eneo la mawazo. Mwambie Mungu, kwa sababu nataka mabadiliko, nisaidie niweze kushinda, niweze kuteka nyara mawazo yangu. Badala ya kutawaliwa, nitawale mimi, ili nione mabadiliko, niuone msimu mpya, niione furaha, nione milango ikifunguliwa ambayo shetani alikuwa ameifunga. Mungu akubariki. Tutakwenda kuomba. Tunaombea moyo, lakini kwenye eneo la mawazo. Mungu akubariki sana. Tunatamani kuona mabadiliko, tunatamani kuona msimu mpya, tunatamani kuona mambo mapya. Kama unawaza mara nyingi vitu ambavyo vinatengeneza ukuta kati ya wewe na Mungu, vinaharibu ukiroho wako, basi utaanza na toba. Mwambie Mungu, unaponibadilisha moyo wangu, badilisha na kuwaza kwangu, badilisha na fikira zangu. Ndani yangu lisikae wazo ambalo halina faida kwenye maisha yangu ya uhusiano wangu na wewe, bali yabaki mawazo ambayo yananisogeza karibu na wewe. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza. Kwa kiwango hicho hicho ambacho Mungu amekuwezesha kuelewa, basi omba kwa kiwango hicho hicho, na Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu akubariki.
Amen.